Mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Mombasa, hii mji imekuwa ni mji ambayo inarudi nyuma kwa sababu mambo yetu ya port. Tulitengeneza reli sio kuleta umaskini hapa Mombasa. Tulitengeneza reli ili tupanue port ili Mombasa ipate utajiri mkubwa, lakini reli imetumika na watu wachache kuhamisha port kutoka Mombasa mpaka kwa shamba la mtu. Mimi nawaahidi watu wa Mombasa, siku zetu 100 ya kwanza tutarudisha port kutoka kwa shamba ya mtu ije mpaka ikuje Mombasa, ndio watu wa Mombasa wafaidike. Sijui ati hawa majamaa wanasema ati kwa sababu wameona tumewashinda na mpango na tumewashinda na akili, sasa wanauza porojo ati oh, hata huyu Ruto akishinda ati sijui wataniibia kura, ati sijui wataninyang'anya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kongowea, nyinyi mkiniona mimi ni mtu yenye sura ya kuibiwa kura mimi? Hawa jamaa wataniibia kura? Hawa watajua hawajui. Mimi nawauliza, si tulishindana na wao hapa Msambweni? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si tuliwashinda? Si tulishindana na wale pale Kiambu? Pale Kiambaa si tuliwashinda? Tutawashinda tarehe 9 mwezi wa 8 na hakuna kitu watafanya. Unajua mashindano ni kati ya mzee wa kitendawili na hasla. Si hapo ndio mashindano? Si ni kati ya mzee wa kitendawili na hasla? Mimi nawauliza nyinyi, mimi nikiwa deputy president, tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga technical training colleges Kenya 170. Mimi nawauliza nyinyi, wakati bwana Kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Mombasa iko wapi? Kuna kazi yote amefanya hapa Mombasa? Kuna mpango yote amefanya hapa Mombasa? Sasa mimi nauliza wewe, kama mtu hajawahi kupanga chochote, miaka ndio hiyo sasa imefika 80, sasa ndiye ataanza kujua vile ya kupanga ati maendeleo ya Kenya? Mimi nawauliza, kwani huyu mzee wa kitendawili ni mtu mgeni kwetu? Si sisi tunamjua? Kwani ni mtalii amefika hapa ati hatumjui? Si tunajua mzee wa kitendawili? Si ni ule amevuruga hii serikali yetu ya Jubilee? Si ni ule amesambaratisha mpango ya Big Four? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa fujo? Si ni ule wa kung'oa reli? Ama si ni ule ambaye hana ajenda ati tibi mtiala la naria? Mimi nauliza nyinyi, mkiona haya, ngoja. Mkiona kama mtu hajafanya hiyo kazi yote miaka 50, saa hii ndio ataweza kufanya hiyo kazi? Mimi naona kazi moja tu ndio imebaki kwetu na huyo mzee, tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Majengo, ati nyinyi mnakubali ati tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi na mamlaka ya viongozi? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tuweke pesa kwa kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Mombasa ya kwamba mwaka huu tumesema tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida, ndio tuweze kujenga Kenya yenye iko na usawa, sio Kenya ya watu wachache kujivunia na wengi mamilioni kuvumilia. That is the nation we are going to build, a nation that creates equality and that gives every citizen the chance to be their best. Watu wa Majengo, watu wa Mvita, na wauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tutembee hii safari pamoja. Na mimi nawaambia hivi, priority yetu ya kwanza mwaka huu Tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu hawa. Wale ambao walisabotage, wakaihujumu, wakaisambaratisha mpango wa Big Four ambayo ilikuwa na ajira ya hawa vijana. You have no moral authority to give us a lecture on what the future of Kenya looks like. You sabotage, you undermine, you destroy the Big Four plan that had the opportunity to create jobs for these young people. Today you want to give us lectures about why there is unemployment in Kenya. We want to say shame on you. You had the opportunity, you screwed it up, you did not do what was right. And I want to say as we go forward, watu wa Kenya wameamua safari hii tunatengeneza Kenya ya usawa. Kenya hii si ya viongozi peke yao. Kenya hii ni ya Wakenya milioni 50 na ni lazima tutengeneze nafasi ya kila mtu.